Sawa, tumepata matatizo dada yangu, lakini isiwe kigezo cha wewe kuhama mji. Unahama unaenda wapi? Sasa twende nyumbani.
Mimi kaka, cha kukwambia, mimi siwezi kwenda kule. Unavyoona kabisa, yaani mdogo wangu amekufa ghafla, lakini kilichotokea cha maajabu kilichonitisha kupotea ile maiti ya mdogo wangu mimi.
Nisikilize dada, nisikilize dada, nisikilize dada, ni muda wa kuvaa silaha za imani. Usiwe na mawazo potofu. Mungu atajibu kwa wakati. Twende nyumbani dadangu, twende nyumbani, twende, twende, twende,
Mimi sikubaliana nalo, mimi nimekataa, mimi siendi.
twende bana.
Haya mazingira mazuri.
Kiongozi Viki pazuri sana hapa, pazuri sana.
Ndio maana mimi waga napapenda hapa.
Umeona?
Kuna kaupepo kazuri.
Pazuri sana yani. Da.
Twende. Au unataka kukaa?
We, kuna kaupepo kazuri.
Kaupepo.
Hamna bana, mimi nimechoka, tuokoe muda tuendeni.
Nimechoshwa na nini?
We huko mjini na wewe unaenda kuangalia mpira.
Yaani mzuri, yana upepo.
Si,
Yaani kiongozi Viki kaupepo yani kazuri.
siku moja walikuja watu wanajiita wa Simba. Simba.
Mimi
Aisha, Aisha, nenda kanitie.
Walikuja huku Simba.
Kamwite Mwandu, kamwite Mwandu.
Hatari.
We Mwandu.
kiongozi Viki unampendea nini huyu kaka? Unakosa mtu wa kumpenda kweli kiongozi Viki?
We Mwandu.
Heshima yako.
Tawala.
Atawale.
Sasa unasikia?
Ndio.
Mkuu Viki anakuita.
Ah. Basi sawa.
Tuongozane.
Haya, haina shida. Mtawala.
Atawale. Sasa naomba kanitie yule kaka na maongezi naye. Naomba kanitie na maongezi naye kidogo tu, kamwite.
Kweli huna nia mbaya wewe?
Sina nia mbaya kabisa. Yaani ni nia nzuri kabisa.
We nenda kamuite bana.
Na wewe. Haya, sawa.
Wai, wai.
Haya.
Ni mzuri.
Yuko vizuri.
Hata hana uzuri wowote kiongozi Viki.
Mzuri sana. Nishakukataza hayo mambo.
Nilijua tu nani Halima, nilijua tu.
Tayari.
Sasa na uzuri gani unampendea nini mtu mwenyewe avafanana na sisi?
We. Anakosa.
Nimeitwa, nimeambiwa nimeitwa.
Ambaye tupisha kidogo.
Sawa kiongozi Viki.
Mwandu tupisha kidogo.
Kitu gani hicho ambacho unataka kuniambia mpaka wafukuze watu wako?
Samahani kaka, unaitwa nani? Napenda kujua jina lako.
Aha, mimi naitwa Kinyonga Masauti. Sijui wewe unaitwa nani?
Jina zuri, jina zuri sana. Mimi naitwa Victoria kutoka kwenye jumba la kifalme kwa chief.
Ah, oh. Ah, okay. Wewe dada yake na chifu au sio?
Ndio, ni dada yake na chief.
Sawa sawa. Nimefurahi kufahamu.
Sasa samahani. Unajua samahani kama nitakukwaza, nimetokea kukupenda.
Umenipenda?
Uko vizuri, cha kwanza, unasaidia watu.
Ndio.
Nimesikia sifa zako zote nzuri ukisaidia watu. Hata wewe tu ulivyo, wewe ni mzuri sana kaka. Kiukweli natokea kukupenda. Naomba unikubalie.
Labda umenipenda kivipi labda au labda kiaje kiaje?
Nimekupenda tu jinsi ulivyo, alafu na roho nzuri sana wewe kaka.
Unajua umeiona?
Nasikia. Nasikia toka ile siku tulipokutana unaingia mkijijini.
Sasa wewe kaka yako ni mtu mbaya sana. Yaani ni adui yangu mkubwa mno kaka yako. Sasa nashangaa wewe unaniambia unanipenda wakati kaka yako mimi ni adui yangu mkubwa.
Yep.
Yaani ni adui yangu mkubwa mno.
Adui yako kivipi? Mtu achana na hayo. Achana ya kaka. Mimi na kaka ni kitu kimoja. Kwa hiyo kuhusu hilo usijali kabisa. Mimi naomba tu ombi langu nikubalie. Kiukweli nakupenda. Mimi nateseka sana. Na kuwaza.
Sasa sikiliza nikwambie. Mimi kaka yako kama nilivyokuambia, kaka yako ni adui yangu mkubwa sana.
Usimuongelee kaka. Hapa tupo wawili. Kwa mambo ya kaka wewe achana nayo, mimi nitazungumza naye. Usijali kabisa. Kama mna uadui, uadui utaisha.
Sasa labda ni kujibu kwamba hilo swala haliwezi kuwezekana hata siku hii. Yaani kaa ukifahamu ya kwamba mimi kuwa na wewe haiwezekani. Yaani hata siku moja. Umeelewa?
Na Naomba nikubalie. Mimi nakupenda.
Ah, hilo swala haliwezekani. Kaka yako ni adui yangu. Kwa hiyo wewe siwezi kuwa na wewe hata siku moja.
Mimi nakupenda. Mimi nitaongea na kaka yangu.
Haiwezekani.
Kinyonga.
Twende.
Wewe Kinyonga. Kinyonga.
Kiongozi Viki, shida nini?
Tuondoke. Tuondokeni.
Kijiji chetu nakupenda. Wewe kuna mchulo tu wewe na nini sasa? Unaongea kila
Twende nyumbani.
Nakwambia mimi sitaki kukaa hapa.
Tunaukimbiaje mji? Tunaukimbiaje mji dadangu? Tunaukimbiaje mji? Yaani mji ubaki peke yake, umekataa kukaa nyumbani, tunaukimbiaje mji? Tunaukimbiaje?
Kaka nielewa, mimi sitaki jamani kukaa hapa.
Hivi vikwazo vidogo vidogo vitaisha dada. Kuwa na subira, vitaisha. Nisikie dadangu. Nisikie kabisa. Niamini mimi. Haya hayatajirudia tena. Haya hayatajirudia.
Usiseme hivyo kaka. Usiseme hivyo, mimi naogopa.
Niamini mimi. Niamini mimi. Mungu wangu atatenda. Haya hayatajirudia tena. Niamini mimi. Amini hivyo. Hakuna ambacho kitatokea tena. Samahani dada. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo. Mungu uliyemshindia Elia, uliyemshindia Yakobo, uliyewashindia wote mitume na wana na manabii. Baba, nakuita kuvunja mipango ya Mungu katika jina la Yesu Kristo. Mikakati yote ya kuzimu nasambaratisha katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Oh, haleluya Yesu, nitetee sasa, nitetee Bwana, simama na mimi, nitetee katika haya yote ambayo yanakwenda kutokea. Oh Yesu, oh darabosika robosika, oh Yesu, Yesu, Jesus. Hii imeshakuwa ni vita tayari. Hii ni vita, hii ni vita hii. Inatakiwa nijifunge silaha za imani. Sasa inawezekana Mungu ametuma kwenye hiki kijiji ili niweze kuwahubiria habari njema. Vita imeanza, natangaza vita, natangaza vita na mipango yote ya kuzimu. Ah! Nikisema haleluya, unasema amen. Sawa?
Amen.
Amen. Najua nyinyi kwenye hiki kijiji yawezekana hamjui haya mambo, lakini ndio uzima umefika. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa leo ni siku ya uponyaji. Leo ni siku ya uponyaji. Leo ni siku ya uponyaji. Haleluya.
Amen.
Kama una shida ambayo zinakusumbua, una magonjwa yanakusumbua, shida mbalimbali zinakusumbua, leo ni siku ya uponyaji. Haleluya.
Amen.
Sasa wapendwa, nilikuwa naomba kabla sijawaambia jambo niwakaribishe kila siku ya Jumapili kuwa tunakuja kukutana hapa kwa ajili ya ibada. Haleluya.
Amen.
Naona watu mnapiga miayo, lakini neno la Mungu linasema yeye ni chakula.
Karibu.
Asante mganga.
Karibu binti. Mwana maganga wazungana nani? Karibu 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 kae. Karibu kae.
Asante mganga.
Ganga wazungana nani? Mwana maganga wazungana nani? Mwana maganga wazungana nani? Zungwana watare. Usiogope binti. Zungwana watare. Karibu kae. Karibu kae, sogea mbele. Usimkalie. Usimkalie mzimu. Sogea mbele, acha kuogopa.
Mganga, naomba unisaidie.
Nitakusaidia. Tena.
Kwazungana nani? Mwana wa maganga. Kwazungana nani? Mfate Kinyonga Masauti. Yule ndo analeta uchafuzi kwenye kijiji.
Haleluya.
Amen.
Basi wapendwa, kama nilivyowaambia kwamba leo ni siku ya uponyaji, Mungu lazima ajidhihirishe, Mungu lazima atende miujiza ili watu wamjue, wamwamini kwamba yeye ni Alfa na Omega. Kama kuna mtu ana matatizo, una magonjwa, una nini kinakusumbua, pita mbele hapa tuombe kwa ajili yako. Hapa kuna mgonjwa, una shida, pita mbele hapa.
Unaenda wapi?
Mlete hapa.
Fai? Una maana gani kusema hapa kufai?
Kiongozi Viki, hapa sio, yani hapanifai kabisa.
Na utaondokaje bila ruhusa yangu?
Kiongozi Viki, utanisamehe kwa hilo.
Ila sijakuelewa maana yake.
Maana vipofu wataona, viziwi
Hapanifai, utanisamehe kwa hilo.
Wewe ni mlinzi wangu.
atasikia, matatizo
Na
Utaondokaje bila ruhusa
yote
wewe
yangu?
yatakata, kila kitu kitaisha.
mchungaji wewe.
Ila wewe.
Piga magoti tuombe kwa ajili yako tafadhali. Piga magoti, piga magoti, piga magoti tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Baba, katika jina la Yesu Kristo, namuweka mikononi mwako binti huyu ambaye kwa sasa anasumbuka na tatizo la kuona. Mungu Baba, naanza na kichwa, naanza na kifua, naanza na tumbo mpaka kwenye unyayo. Mwenyezi Mungu, pitisha moto, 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 ni katika jina la Yesu, jina la Yesu Kristo.
Umeona?
Moto,
Umeona?
Nakuona.
moto.
Asante sana, asante sana.
Haleluya, haleluya.
Asante mchungaji. Amen.
Amen. Pigeni Bwana makofi. Kila siku ya Jumapili tutakuwa tunakusanyika mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.